Ingia Mbalizi, ingia Mbalizi, ingia Mbalizi, ingia Mbalizi hiyo. Mbalizi, Mbalizi, Mbalizi.
Kiukweli kwa huu mfumuko wa bei za ghafla kwa namna hii, kwanza zinaathiri sisi wapatikanaji wananchi wa kawaida sana. Inatuathiri kwa sababu kipato chake ni kidogo, bado anaingiza hela ndogo, lakini anatakiwa atumie gharama kubwa kufika nyumbani au kuja kwenye biashara yake. Ukilinganisha kama hivi bajaji wapo, lakini bei ya mafuta wakati tuliahidiwa na serikali, waziri wa nishati ametoka kuongea ni kama wiki 2 nyuma zimepita, amesema tuna hazina ya mafuta takribani miezi 3 mbele, na maana ulikuwa unazungumzia mwezi wa 7 ndo mafuta tungetegemea yamepanda, lakini yamepanda ghafla kwa design kama hii, kikweli inatuathiri sana wananchi. Nauli kwa leo hela ya chini sana umesafiri ni 1500, yani iwe unaenda unarudi 1500. Kwa sisi tunatokea Uyole Nsalaga mpaka 2000 mpaka ufike hapa na haujarudi bado. Ni likizo ndogo tu ya watoto ambao wako shuleni hii kwa ajili ya Pasaka, lakini wanarudi shuleni. Hatujajua shuleni ikiwa wanarudi itakuwaje mpaka mtoto aende na arudi. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutumia mtu 7,000 wewe na mtoto kwenda na kurudi, na ukute kipato changu ni kidogo. Kwa hiyo inatuathiri sana, serikali ifanye haraka sana kwa kweli kwenye hili jambo.
Nafika stendi magari hayapo, tumeshindwa hata usafiri wa kuja. Tunaomba serikali tuangalie, kama ni mafuta wanapandisha basi waangalie hata wanaoendesha magari wapate chochote, wasiwaumize. Umeona? Pia tumuombe Mungu hilo tatizo lenye ugomvi lilotoka mafuta, tuombeane wote, tusaidiane liishe, ili tupate usafiri. Hata watoto wetu wa shule wanashinda usafiri, wengine wako majumbani kwa saa hizi. Ndio hilo Mungu, yani Mama Samia tusaidie kwa hilo. Tumefika pale ni msaada. Tumefika pale mwenye guta, bajaji wanasema 3,000. Waguta wametuchukua tu kwa msaada 1,500, wengine ni wanasema 1,000. Huyu kijana ndiye ametuchukua kwa rehema tu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Serikali tuangalie, tutazame. Sisi wenyewe tunashindwa.
Hali ya leo yani kiufupi haieleweki kwa sababu kila mtu anajipangia nauli. Yani maisha yalivyo yani ni magumu sana. Lakini leo yani hali ya leo haieleweki kwa sababu na usafiri wenyewe ulipopungua kila mtu anajipangia nauli. Bado yani abiria wanatembea hawana hela, yani ni kitu cha ghafla. Watu walikuwa wategemei kwamba inapanda hela, inapanda mafuta.
Vibenation Broadcasting Channel, home of news and entertainment. Be proud of yourself.